Asante Bwana kwa ulinzi wako, kwa afya yako, kwa nguvu yako ambayo unatulinda katika maisha yetu, ambayo unatulinda katika taifa letu, ambalo unatulinda katika mkoa wetu, ambayo unatulinda katika wilaya yetu, ambayo unanilinda katika kanisa letu, ambayo unanilinda kwenye familia yangu katika jina la Yesu, ambayo unanilinda mimi mwenyewe katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa 10 na ule wa 11. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na ule wa 11. Sema maneno haya: Bwana, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu, kwa kuwa Bwana anawaagiza malaika zake wanilinde, na katika njia zote watakuwa pamoja nami. Sema tena ukimaanisha, Bwana, mabaya hayatanipata, wala tauni haitakaribia hema yangu, kwa kuwa Bwana ananiagizia malaika zake wanilinde katika njia zangu zote. Sema asubuhi ya leo na katika siku ya leo, ninaita ulinzi wa Bwana. Ninakataa mabaya, ninakataa taarifa zozote, taarifa za magonjwa, magonjwa kama korona ambaye yamepiga nchi yetu na ulimwengu mzima. Mabaya haya hayawezi yakanipata, hayawezi yakapata familia yangu, hayawezi yakapata nchi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawaagiza sasa malaika wa Bwana wanilinde, na mabaya hayatasogelea hema yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako. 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 Mabaya hayawezi yakakupata, wala hayatakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wala hayatakaribia katika familia yangu.
Mabaya Mabaya Yes, Lord.
Familia yangu imelindwa, imetunzwa, imehifadhiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nimelindwa, nimetunzwa, nimehifadhiwa.
Nimelindwa, nimetunzwa, Nimehifadhiwa.
Mabaya hayatanikaribia, Mabaya hayatanikaribia, Mabaya hayatanikaribia, Mabaya hayatanikaribia.
Mabaya hayatanikaribia. Mabaya hayatanikaribia. Mabaya hayatanikaribia. Mabaya hayatanikaribia.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mabaya sio sehemu yangu. Mabaya hayatanipata, mabaya hayatanikaribia. Nimelindwa, nimezungukwa, nimehifadhiwa. Mabaya sio sehemu yangu, magonjwa sio sehemu yangu. Nimekataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wako huu sehemu yangu, mkono wako unanilinda, mkono wako unanihifadhi. Kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake, ndivyo Bwana umeniatamia, umenizunguka nyuma na mbele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mabaya sio sehemu yangu, mabaya hayatakaribia hema yangu, mabaya hayatakaribia maskani yangu, mabaya hayatakaribia nyumba yangu, mabaya hayatakaribia watoto wangu.
Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa. Wewe unayenisikiliza kule nyumbani, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, kataa mabaya, Kataa mabaya.
Wamelindwa na Bwana. Shakataya. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Kataa mabaya.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
Kataa mabaya, kataa mabaya kwa ajili yetu, kwa taifa letu, kwa nchi yetu, kwa Afrika yetu, kwa dunia yetu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Ninakataa kwa jina la Yesu. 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 Tumelindwa. Tumelindwa. Tumehifadhiwa. Tumewekwa. Tumelindwa. Tumehifadhiwa. Kwa jina la Yesu. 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 Tumelindwa kwa jina la Yesu.
Karabasekererebosa, kandararabosa,
Tumehifadhiwa kwa jina la Yesu. Mabaya hayatanipata.
kandararabosa, kandararabosa,
Mabaya sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, sio sehemu yangu.
kandararabosa, kandararabosa,
Hayatanikaribia, hayatanikaribia kwa jina la Yesu.
kandararabosa,
Kwa jina la Yesu.
kandararabose, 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 kandararabose.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shesetaba
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
reketerebo shatakayanama sheketerebe rikorobosaya rekenebohoya esatakayanama rikorobobo.
Kandararabose, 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 rekererebo, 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 rekererebo,
Sio sehemu yangu. Ninakataa taarifa mbaya. Ninakataa hali ya ulimwengu. Ninakataa yako imenikomboa kwa jina la Yesu.
ondararabo, yekererebo, kondororobo, kondororobo, rendererebo, kandararabo.
Kwa jina la Yesu. Familia yangu imelindwa, watoto wangu wamehifadhiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Hey.
Sema Bwana Yesu, umesema utaniagizia malaika zako watanilinda katika njia zangu zote, na mikononi mwako watanichukua, ili nisije nikaingia na kujikwaa mguu wangu.
Bwana Yesu, umesema utaniagizia malaika zako watanilinda katika njia zangu zote, na mikononi mwako watanichukua, ili nisije nikaingia na kujikwaa mguu wangu.
Chochote kile shetani alichopanga kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninamtangazia, hakiwezi kukunipata.
Chochote kile shetani alichopanga kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu ninamtangazia, hakiwezi kunipata.
Siwezi kujikwaa, siwezi kujikwaa, siwezi kujikwaa.
Siwezi kujikwaa, siwezi kujikwaa, siwezi kujikwaa.
Mikononi mwa malaika wa Bwana ninachukuliwa leo, ninachukuliwa leo katika jina la Yesu, amen.
Mikononi mwa malaika wa Bwana nimechukuliwa leo, ninachukuliwa leo katika jina la Yesu. Amen.
Watoto kimbia mbele. Mwambie nimefurahi sana kukuona, wewe ni mzima. Praise team, Mungu awabariki. Heri ya Pasaka, heri ya Pasaka, heri ya Pasaka. Haleluya. Mungu awalinde, Mungu awatunze, Mungu awahifadhi. Haleluya, amina. Nataka uyaamini maneno haya ambayo tumeyatamka asubuhi ya leo. Nakumbuka siku ya jana nikiwa ninajiandaa na ibada, Mungu akanipatia maandiko haya ili niyaseme pamoja na kanisa. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11 na Zaburi ya 121 mstari wa 7 na wa 8. Kwa hiyo Zaburi 91 mstari wa 10 na 11 na Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8. Mungu akasema ya kwamba haya ni maneno yetu ya ulinzi kwa wiki hii inayokuja. Amina, amina, amina. Mabaya hayatakaribia katika maisha yetu. Ninajua watu wengi wametabiri vitu vingi kwa habari ya nchi za Afrika, wakisema sijui nini imepanda imeshuka, sijui corona itakuwaje. Nachotaka kusema hivi, mabaya hayatakaribia hema zetu. Nasema tena, mabaya hayatakaribia hema zetu. Mabaya hayatakaribia nyumbani kwako. Mabaya hayatakaribia familia yako. Mungu awalinde, Mungu awatunze na Mungu awahifadhi. Amina, amina. Tunaendelea na ibada na tunaendelea kuwakaribisha katika ibada zetu. Nadhani we mwenyewe ambaye umekuja ibadani unaweza ukaona taratibu zote za kiafya tunaendelea kuzizingatia. Kwa hiyo usikae nyumbani kuogopa kuja ibadani, lakini njoo ibadani kwa sababu taratibu zote za kiafya tumezizingatia. Lakini zaidi sana, huu ni wakati wa kumkimbilia Bwana. Huu sio wakati wa kuto kumkimbilia Bwana. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawatakia heri ya Pasaka kokote mnakonisikiliza, na ninyi ambao mko mahali hapa. Hebu mwambie tena jirani yako, pastor anakuambia heri ya Pasaka. Mwambie tena heri ya Pasaka. Na tunapozungumza habari ya Pasaka ni jambo moja tu, tunazungumza kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo pale msalabani. Amina. Na lakini leo mimi sizungumzi habari ya Pasaka kwa sababu ujumbe huu wa Pasaka mnaujua sana. Amina. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naendelea na mfululizo wa masomo ambayo nimekuwa nayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Najua makanisa yote leo Pasaka inahubiriwa, kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa ajili ya ujumbe huo wa Pasaka, na Mungu awatie nguvu sana mnapoendelea kuimarisha imani zenu katika Mungu. Haleluya. Leo nataka nisogee mbele kidogo katika masomo ambayo tumekuwa nayo, somo la madhabahu, namna ambavyo tunaweza tukauimarisha madhabahu zetu. Lakini safari hii nazungumza kuimarisha madhabahu yako kwa sadaka. Hebu mwambie jirani, kuimarisha madhabahu yako kwa sadaka. Mwambie tena, kuimarisha madhabahu yako kwa sadaka. Na naomba niendelee kukukumbusha wewe ambaye unapanga kuwa unakuja ibadani, uwe unawahi, maana ibada zetu kwa sababu ya maelekezo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunafanya ibada sio za muda mrefu sana kwa sababu ya hali halisi, na sisi tusingetaka tuikwaze serikali na kuhakikisha kwamba tunatoka nje ya mstari. Kwa hiyo ibada zetu kwa ibada yetu ya Jumapili itakuwa ni maximum ya masaa 2 tu. Haleluya. Saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Haleluya. Kwa hiyo ukichelewa utakuta ninamaliza mahubiri. Amina. Kwa hiyo kama unapanga kuja ibadani ni saa 4 kamili mpaka saa 6 kwa ibada ya Kiswahili, lakini ibada ya Kiingereza ni saa 2 kamili mpaka saa 3:30. Kwa hiyo ninatunza muda sana kuhakikisha kwamba ninamaliza. Kwa hiyo leo by saa 6 juu ya alama nitakuwa na kutoa mahali hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami na naomba nipate wasomaji wa haraka haraka sana leo pamoja nami. Fungua pamoja nami Malaki sura ya 3 na mstari wa 8. Tunazungumza namna ya kuimarisha madhabahu zetu kwa sadaka. Malaki sura ya 3 na mstari wa 8. Na leo nataka nizungumze sana kwa habari ya fungu la kumi. Hebu mwambie jina lako habari ya fungu la kumi. Mwambie tena habari ya fungu la kumi. Malaki 3:8 anauliza swali hili, je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu? Anasema lakini ninyi mmeniibia mimi. Anasema ninyi mmeniibia mimi kwa zaka na nini jamani? Dhabihu au zaka na matoleo. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee tena pale Beni haraka haraka.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mmeniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Anasema mmeniibia zaka na mmeniibia dhabihu.
Na dhabihu.
Leo nataka nizungumze kwa habari ya fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hasa katika kizazi cha leo wanadhani ya kwamba fungu la kumi ni la Agano la Kale. Kwa taarifa yako naomba nikusaidie ya kwamba fungu la kumi lilianza kabla ya Agano la Kale, lililasimishwa wakati wa Agano la Kale na liliendelezwa na Kristo mwenyewe wakati mwanzo wa Agano Jipya. Fungu la kumi limeanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, ndio tunamuona mtu wa kwanza Ibrahim akitoa sadaka ya fungu la kumi. Mwanzo sura ya 28 tunamuona Yakobo akimwahidi Mungu ya kwamba akimbariki katika nchi anayoiendea atamtolea Mungu fungu la kumi. Tunaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26, baada ya taifa la Israeli kuwa limekombolewa katika nchi ya Misri, Mungu anamwambia Musa wana wa Israeli waendelee kumtolea fungu la kumi. Sura ya 28 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anamweleza Musa laana zitakazowapata watu kwa kutokutoa fungu la kumi. Tunaona katika kitabu cha Malaki anaendelea kutoa na kusisitiza habari ya fungu la kumi, lakini Yesu Kristo alizungumza mara nne katika sehemu nne tofauti katika Agano Jipya mwendelezo wa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fungu la kumi halijawahi kuzuiwa na wala hatuachi kulitoa. Kama hautoi ni kwa hasara yako mwenyewe, na ninakusihi uanze kutoa. Swali la msingi ambalo unaweza ukaniuliza au nataka nilijibu leo, je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu? Ndilo swali ambalo Malaki anatuuliza. Anasema ndiyo, ninyi mmeniibia mimi. Mmeiba nini? Mmeniibia zaka na mmeniibia dhabihu. Kwa hiyo watu, unapoacha kutoa fungu la kumi, unapoacha kutoa sadaka na matoleo katika kanisa lako, Mungu mbele, katika macho ya Mungu unaonekana ni kama vile mtu ambaye anamwibia Mungu. Watu wengi sana na Wakristo wengi wa siku hizi wamefanya sadaka kama msaada fulani ambao wanautoa mbele za Bwana, lakini Mungu anazungumza ya kwamba sadaka ni mali yake, au fungu la kumi ni mali yake. Hebu mgeukie jirani yako mwambie fungu la kumi, kama unaandika andika, ni mali ya Bwana.
Kwa hiyo unapozungumza habari ya fungu la kumi, Mungu anasema umeniibia. Maana mtu anaweza akasema nimeibiwa kama hajaibiwa kitu cha kwake, si ndio eh? Kwa hiyo anaposema mmeniibia, ina maana mmeiba kitu chake, si ndio eh? Kwamba anaposema mmeniibia mimi, mmeiba nini? Zaka na dhabihu, yani mmeniibia mafungu ya kumi. Kwa Kiingereza anasema tithe and offering, mmeniibia zaka na matoleo. Kwa hiyo unapoacha kutoa sadaka, sio tu unaonekana hujatoa mbele za Mungu, lakini mbele za Bwana unaonekana ya kwamba ni mwizi, kwa sababu umeiba mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka ni mali ya Bwana, lakini pia unapoacha kutoa fungu la kumi, wewe unaonekana ni mwizi. Amina. Kwa hiyo cha kwanza umeiba mali ya Bwana, cha pili unaonekana ni mwizi. Anasema mwanadamu ameniibia mimi, ameniibia nini? Zaka, lakini ameniibia dhabihu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa unakuwa mwizi, unakuwa kama mwizi mwingine yeyote. Na Yesu Kristo katika Agano Jipya, katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 28, Waefeso sura ya 4 mstari wa 28, Yesu anamvuvia Paulo kuandika maneno haya. Waefeso 4:28, nisaidie Ben.
Anasema mwibaji asiibe tena,
Anasema na mwizi asiibe tena, lakini ni afadhali afanye kazi, afanye kazi iliyo nzuri,
bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake, apate kuwa na kitu cha kuwagawia wahitaji.
awe na kitu cha kuwagawia wahitaji.
Taji.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatusisitiza sana tusiwe wajizi, tusiwe majizi. Hebu mwambie jirani yako usiwe mwizi. Mwambie tena usiwe mwizi. Lakini nataka uelewe ya kwamba majizi yote hayawezi yakaingia mbinguni. Mwambie majambazi yote, majizi yote na majizi ya fungu la kumi hayawezi yakaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maneno yangu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 20. Mathayo 6:20. Wezi wote, wezi wa vitu vya watu, simu, wezi wa magari, wezi wa mali za serikali, pamoja na wezi wa sadaka na mafungu ya kumi hawaingii mbinguni. Nisomee Mathayo sura ya 6 na mstari wa 20, anasemaje?
Anasema bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Lakini jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu, kwa nondo wala kutu wala majambazi hawawezi wakaingia na kuiba huko.
kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wezi wote wanaoshindwa kutoa mafungu ya kumi hawawezi wakaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, mwizi hawezi akaingia mbinguni. Mwambie ukombolewa na utoke katika dhambi ya wizi wa kuiba fungu la kumi. Lakini zaidi sana, unapoacha kutoa fungu la kumi, fungu la kumi unapoacha unaharibu mahusiano yako na Mungu. Ukiacha kutoa fungu la kumi unaharibu mahusiano yako na Mungu. Ukiacha kutoa fungu la kumi ukawa mwizi, basi unaharibu mahusiano yako na Mungu. Hosea sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Hosea sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Hebu nisomee pale. Hosea sura ya 4 na mstari wa kwanza na wa pili. Tunaona ya kwamba jinsi unapoacha kutoa unavyoharibu mahusiano yako na Mungu. Anasemaje?
Anasema lisikieni neno la Mungu, enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao
Anasema lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli. Maana Mungu ana maneno ya kuongea nanyi.
wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli
Anasema na ninyi mnaokaa katika nchi, kwa sababu nyie sio wa kweli wala sio wafadhili, wala hakuna kumjua Mungu katikati yenu.
wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo
Hakuna neno, ila watu wanaapa tu kwa uongo.
na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini.
Watu mnavunja ahadi na kuua na mnaiba na mnazini. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba moja ya maeneo ambayo Mungu ameyataja katika nyakati hizi tulizo nazo, ya kwamba watu watakuwa ni wauaji, watakuwa ni majizi. Sikiliza, Mungu anapozungumza wezi hawa, alikuwa anazungumza miongoni mwao wakiwa ni wezi wa mafungu ya kumi. Kwa hiyo unapoacha kutoa fungu la kumi mbele za Bwana, unaonekana ya kwamba wewe ni mwizi. Bwana asifiwe sana. Na kila mtu yeyote asiyetoa fungu la kumi atapata demotion. Kiswahili cha demotion ni nini? Atashushwa cheo. Kila yeyote ambaye atoi fungu la kumi kwa kawaida anapata demotion. Utapata demotion, utashushwa cheo katika kazi yako, unaweza ukashushwa cheo katika biashara yako, unaweza ukashushwa cheo katika maisha yako. Angalia Amosi sura ya 3 na mstari wa 10 na 11. Amosi sura ya 3 na mstari wa 10 na 11. Tunaona ya kwamba yeyote ambaye ni mwizi, Ujambazi wake na wizi wake huwa unampelekea kushushwa cheo. Angalia pale.
Anasema kwa maana hawajui kutenda haki,
Anasema kwa sababu hawajui kutenda haki, anasema Bwana,
asema Bwana, hao wawekao akiba ya jeuri na unyang'anyi.
hao wanaoweka akiba, wanaoweka akiba ya jeuri na unyang'anyi. Ukienda katika Biblia ya Kiingereza anasema violence and robbery. Kwa hiyo ukiwa mwizi Kiingereza unaitwa robber. Kwa hiyo anasema wale wote ambao wanaweka hawafanyi kwa ukweli, wale wote wanaofanya violence and robbery, eh? Na anasemaje?
Anasema basi hayo ndiyo asema Bwana Mungu, atakuwako adui
Ndio. Hayo ndio anayosema Bwana Mungu wangu. Hata kwa sababu ya wizi wako na kwa sababu ya mambo yako maovu unayoyafanya, Mungu atasababisha awepo adui,
kuizunguka nchi pande zote,
ataizunguka nchi katika pande zako zote, na atahakikisha ya kwamba anashusha nini jamani?
naye atazishusha chini nguvu zako.
Nguvu zako. Kwa hiyo mwizi yoyote Mungu huwa anashusha nguvu zake, na ndio maana utaona kwamba watu wote wanaofanya ujambazi, ujambazi wa kula rushwa, ujambazi wa mali za serikali, ujambazi wa vitu vya watu, ujambazi hata wa sadaka, hela unayoipata siku zote huwa haikusaidii. Nenda uangalie watu wote wanaokula rushwa, hela zote unazopata kwenye rushwa huwa haziwasaidii. Muangalie mtu anayekuja nyumbani kwako anahangaika, anabeba manondo, anabeba mapanga, anabeba kila kitu, anakuja kuiba TV ya milioni 2, anaenda kuiuza 200,000. Umenielewa? Haimsaidii. Mwisho wa siku anaishia tu kunywa gongo, kuvuta bangi na kutafuta madawa ya kulevya. Unamkuta amekuwa teja, haiwezi kumsaidia. Waangalie wale wote wanaokula rushwa. Wanapokea rushwa kila siku, lakini huwa hakuna maendeleo katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kinachotokea ni kwamba Mungu huwa anashusha nguvu zao. Sema sio mimi nitakayeshushwa nguvu zangu. Sema ukimaanisha sio mimi nitakayeshushwa nguvu zangu. Sema sio mimi nitakayeshushwa nguvu zangu. Lakini zaidi sana unapoacha kutoa mafungu ya kumi na sadaka, unafanya kanisa na kazi ya Mungu ishindwe kufanya kazi vizuri. Amina. Kwa hiyo ni tunategemea mafungu ya kumi, tunategemea sadaka katika kanisa ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema sitakuwa mwizi. Sema ukimaanisha tena sitakuwa mwizi. Sema tena ukimaanisha sitakuwa mwizi. Sema tena sitakuwa mwizi. Sema tena sitakuwa mwizi. Mchungaji, kwa nini sasa mimi kama Mkristo nitoe mafungu ya kumi? Kwa nini? Why as a Christian should I tithe? Kwa nini mimi kama Mkristo nitoe mafungu ya kumi? Kila anayetoa fungu la kumi na sadaka katika maisha yake amejifungulia mlango wa kuwa na utajiri na utajiri wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila yeyote ambaye amejiweka katika mlango wa kutoa fungu la kumi amejiweka katika mahali ambapo atatembea katika baraka za kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa sina muda wa kusoma maandiko yote, lakini nataka uandike maandiko yafuatayo ukayasome nyumbani kwa wakati wako. Nataka uandike maandiko yafuatayo ukayasome nyumbani kwa wakati. Nehemia sura ya 12 mstari wa 43 na 44. Nehemia sura ya 12 mstari wa 43 na 44. Beni, nisomee tu ule mstari wa 44, anasemaje?
Anasema na siku hiyo watu wakaagizwa
Ndio. Ndio.
juu ya
44, nisomee 44 tu.
Nehemia 12:44.
Ndio.
Na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya vyumba vya hazina kwa sadaka za kuinuliwa na kwa malimbuko na kwa zaka, ili kuzikusanya kwa kadiri ya mashamba ya miji, sehemu zilizoamriwa katika Torati.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. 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 Kwa hiyo unaona walitoa mazao ya kwanza, walitoa sehemu ya kwanza, walitoa zaka. Na walipotoa zaka kwa namna hiyo, ukisoma katika mistari inayofuatia, Biblia inatuambia baraka ya Mungu iliongezeka juu ya maisha yao. Angalia pia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 44 mstari wa 30.
Ezekieli sura ya 44 mstari wa 30 anazungumzia kwamba zaka ni sehemu ya kwanza ambayo Mungu anataka sisi kama Wakristo tuweze kuitoa. Angalia pale.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote,
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote
na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu
na kila toleo la kila kitu
litakuwa la makuhani.
litakuwa la makuhani. Kwa hiyo zaka unapozileta madhabahuni, Mungu anataka uzilete zikiwa za kwanza katika mapato yako unayoyapata, na hizo ni sehemu ya makuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sio dhambi, sio shida kwa wachungaji na watendaji wa madhabahu na watumishi wa madhabahu kupokea na kula sehemu ya sadaka ambazo Mungu anaziachilia juu yao. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaona ya kwamba walitoa sana. Hebu nisomee ule mstari wa 4, 5 na 6. Mambo ya Nyakati wa Pili 31, 4, 5 na 6.
Anasema
Anasemaje?
tena akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi,
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo unapoona zaka na dhabihu zilikuwa ni sehemu za makuhani na Walawi, ehe.
ila hao wajibadilishe katika torati ya Bwana.
Ndiyo.
Mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi
Ndiyo. Waliposikia ile amri, wana wa Israeli walitoa kwa wingi.
malimbuko ya nafaka na divai
Walitoa sehemu za kwanza za nafaka na divai
na mafuta na mazao yote ya mashamba
na mafuta na mazao yote ya mashamba na zaka na vile vyote wakazileta nyumbani.
na zaka na vile vyote wakazileta nyingi.
Angalia Mithali sura ya 3 pia mstari wa 9 mpaka wa 10, anazungumza habari ya kuleta zaka. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
na kwa malimbuko. Tumeona zaka ni sehemu ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo unapomheshimu Bwana, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko, yani sehemu ya kwanza ya mazao yako. Kwa hiyo unapoacha kumtolea Bwana unakuwa umeshindwa kumheshimu Bwana. Utoaji wako ndio kipimo cha kuonyesha ya kwamba unamheshimu Bwana. Sikiliza, unaweza ukamheshimu Bwana kwa kuja kanisani kama unavyokuja, unaweza ukamheshimu Bwana kwa kufunga, unaweza kwa kumheshimu Bwana kwa kutimiza maagizo na maelekezo unayofanya, lakini unapotoa sadaka na matoleo mbalimbali ndani ya kanisa, hiyo ni moja kwa moja inatuonyesha yule anamheshimu Bwana. Kwa hiyo unapokuja ibadani wakati wenzako wanatoa sadaka, wewe umekaa, moja kwa moja sisi tunaanza kuona yule mtu hana kichwa, hana nafasi ya kumheshimu nani? Bwana. Na ndio maana unaona tukifika wakati wa kutoa hatukuletei chombo cha sadaka huko. Chombo cha sadaka unatakiwa ukifuate wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unatakiwa kuja mbele za Bwana kwa heshima, utoe sadaka na malimbuko ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, sasa katika utoaji wa zaka nitoe nini? Kila chochote ambacho Mungu amekiruhusu kuja katika mikono yako unaweza ukatoa. Hebu mwambie jirani yako, kila chochote ambacho Mungu amekiruhusu kuja katika mikono yako unaweza ukatoa. Katika Biblia tunaona aina 7 za zaka zilizokuwa zikitolewa. Kulikuwa kuna aina 7 za zaka zilikuwa zikitolewa. Zaka ya kwanza tunaipata katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Zaka ya kwanza tunaipata katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 6. Mambo ya Nyakati wa Pili 31:6 anazungumzia zaka ya makundi yangu ya mifugo. Zaka ya makundi yangu ya mifugo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa tunaona zaka ya ng'ombe na mbuzi tunaiona pale. Sawa? Kwa hiyo ng'ombe na mifugo. Kwa hiyo kama ninafuga, nina kuku, nina wanyama, unatakiwa kutoa zaka. Mchungaji, zaka ni nini? Sehemu ya 10 ya kile ambacho Mungu amenipatia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu ya 10 ya chochote ambacho Mungu amenipatia sio cha kwangu, ni cha Bwana. Kwa hiyo kama nina ng'ombe 10, ng'ombe mmoja sio wa kwangu. Kama nina ng'ombe 100, ng'ombe 10 sio wa kwangu. Kama nina ng'ombe 1000, kama nina ng'ombe 1000, ng'ombe 100 sio wa kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kila sehemu ya 10 Wana wa Israeli walichokuwa wanafanya wakati ule, mtu alikuwa anapitisha mifugo yake, moja anamtoa kwa Bwana, alafu anahesabu 2, 3, 4 mpaka 10, alafu anamtoa wa 11, anahesabu mpaka 20, alafu anamtoa wa 21, hivyo hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa wamejipanga hivi, yeye alikuwa anawatoa kwa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Anawatenga, anasema hawa ni wanani? Wa Bwana, waliobakia ni nini? Wa kwangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini cha pili tunaona walitoa mazao. Angalia katika Mambo ya Walawi sura ya 27. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Mchungaji, mimi sina kitu cha kutoa. Mazao yako unaweza ukatoa. Umelima mahindi, umepata gunia ngapi? 100. Katika gunia 100, 10 sio za kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ukiziuza hela ya zile gunia 10 sio ya kwako, leta nyumbani kwa Bwana, mtolee Bwana kwa namna hiyo na Mungu atakubariki. Angalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 32, anasemaje?
Tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, hiyo ni ya Bwana.
kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, hiyo ni ya Bwana.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba walitoa kwa ajili ya mashamba yao, lakini zaidi sana tunaona walitoa pia kwa ajili ya zile bidhaa za viwanda, bidhaa za viwanda na mafuta. Bidhaa za viwanda na mafuta zilitolewa zaka, bidhaa za viwanda na mafuta. Sasa sina muda wa kusoma, lakini utasoma katika Nehemia sura ya 13, labda tuisome haraka haraka. Nehemia 13:12. Nehemia sura ya 13 mstari wa 12. Tunaona kwamba walitoa bidhaa zinazohusiana na mazao ya viwanda na viwanda. Anasemaje?
Ndipo Yuda wote walipoleta zaka na nafaka
Ndipo Yuda yote walipoleta zaka na nafaka na mvinyo na mafuta, kwa sababu wakati ule walikuwa wanakamua mvinyo kwa kutumia mashine zao za wakati huo, na mafuta kwa kutumia vifaa vyao vya wakati huo.
na mvinyo na mafuta kwenye hazina.
Kwa hiyo vinawakilisha bidhaa za viwandani. Bwana asifiwe sana. Zinastahili, mafuta yanastahili kutolewa kama sehemu ya zaka. Bwana asifiwe sana. Lakini walienda mbali zaidi, walitoa hata katika udogo na uchache wao. Watu wengi sana katika zama za siku hizi wakiwa na kidogo hawatoi, si ndio eh? Watu wakiwa na kidogo hawatoi. Angalia Yesu Kristo alivyosema katika Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 23. Mathayo Mtakatifu, watu wanasemaga oh, Agano Jipya hatutoi zaka. Wewe umepotea step. Bwana asifiwe sana. Agano Jipya linaanzia kwenye Mathayo. Mathayo 23:23 anasemaje?
Basi yoyote watakayowaambia,
Basi yoyote
Mathayo 23 mstari wa 3.
23 23 23.
Okay.
Wewe
Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Yesu anawaambia waandishi na Mafarisayo, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, ninyi ambao ni wanafiki, ninyi mnatoa zaka
wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari,
za vitu vidogo vidogo tu,
lakini mmeacha mambo makuu ya sheria,
lakini mmeacha masuala ya sheria, yani kujitenga na dhambi, kuishi maisha matakatifu na vitu vya jinsi hiyo.
yaani adili, rehema na imani.
Ndiyo, ndiyo, sawa.
Hayo imewapasa kuyafanya,
Anasema haya mambo ya pili niliyosema ya adili, rehema na imani, kuishi maisha matakatifu na kila kitu, hayo mnapaswa kuyafanya, lakini pia hata yale ya kutoa zaka na kila kitu na yenyewe msiyaache.
wala yale mengine msiyaache.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo endeleeni kutoa zaka zenu hizo hizo ndogo ndogo mnazozitoa, lakini pia muishi na maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Muishi na maisha ya kicho. Huyu ni Kristo mwenyewe anazungumza. Hakuzuia utoaji wa zaka, hakuzuia utoaji wa mafungu ya kumi, ila Yesu alisema hivi, alisahihisha. Unapotoa fungu lako la kumi, unapotoa zaka yako, unapotoa sadaka yako, na moyo wako na maisha yako yawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata katika kidogo vile vizaka vya jila, vizaka vya mnanaa, mchicha, mboga mboga, usiache kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia walikuwa wanatoa zaka ya watoto. Walitoa zaka ya nini? Ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wakitoa zaka ya watoto katika kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 35 mpaka 37. Nehemia 10:35 mpaka 37. Anazungumzaje? Walitoa, tunaona wakitoa zaka za watoto. Bwana asifiwe sana.
Anasema, Tena kuleta malimbuko ya ardhi yenu
Lazima mlete malimbuko ya ardhi yenu
na matunda yote ya miti ya namna zote, mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana.
na matunda yote ya miti. Soma haraka haraka, ya namna zote, mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana.
Tena wazaliwa wa kwanza
Tena wazaliwa wenu wa kwanza wa wana wenu na wanyama, kama ilivyoandikwa.
wa wana wetu na wanyama, kama ilivyoandikwa katika Torati.
Wana wa Israeli walikuwa wanafanya kila ng'ombe ukimfuga, yule mtoto wa kwanza anayeanza kumzaa ni wa Bwana. Wewe ukiolewa au ukioa, mke wako akapata mimba, ile mimba ya kwanza mtoto akizaliwa ni wa Bwana. Hivyo ndivyo ambavyo Samueli alipatikana. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, mwanamke mmoja jina lake anaitwa Hana alikaa miaka mingi ya kupata mtoto. Akamwambia Bwana Mungu, ukinipatia mtoto nitaitimiza sheria ambayo umetuambia, nitamtoa awe kuhani katika madhabahu. Tunaona ya kwamba Hana alipomzaa alimnyonyesha Samueli mpaka alipofikisha miezi 3, akampeleka kwa kuhani, akasema nimemleta kama nilivyoahidi, mtoto wako huyu hapa. Kuhani Eli akamwangalia akasema, sasa mimi nitamnyonyeshaje? Akamwambia sawa, nimempokea, nenda kaendelee kumnyonyesha mpaka akue. Akaenda akamnyonyesha mpaka alipokuwa na miaka 3. Baada ya miaka 3 alimfungia nguo zake zote Samueli. Samueli aliletwa hekaluni, aliishi hekaluni. Maisha ya Samueli alikuwa analala madhabahuni. Mama gani leo ambaye umekosa mtoto kwa miaka mingi, unaweza ukamchukua leo ukamletea Pastor Dickson, alafu Pastor Dickson asimchukue hata akampeleka nyumbani kwake, amwambie sasa umetolewa wewe sadaka, nyumbani kwako ni madhabahuni. Kwa hiyo atakuwa analala hapa madhabahuni. Mama inawezekana mwaka kwa mwaka anakuja anakaona ka Samueli kale kamesimama madhabahuni. Ndio Samueli alikulia kuishi madhabahuni. Mchungaji, umejuaje? Kasome sura ya 3 ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Hata Mungu alipokuja kusema na Samueli, anamuita Samueli, Samueli, alimkuta akilala hekaluni madhabahuni. Kwa hiyo maisha yote ya Samueli yalikuwa ni maisha ya madhabahu, lakini alitolewa kama zaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatutoi tu vitu cheap. Hebu mwambie jirani yako, hatutoi vitu cheap. Hatutoi vitu rahisi, tunatoa hata vitu vinavyotugharimu. Na hatutoi kwa kumnufaisha mchungaji, tunatoa kwa faida zetu wenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, mimi ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mchungaji. Je, wachungaji haturuhusiwi kutoa fungu la 10? Wachungaji nisikilizeni. Watumishi wa Mungu nisikilizeni. Ninyi nyote mnaohubiri, ninyi nyote ambao mnafanya kazi za madhabahuni, wapiga vyombo, waimbaji, mnapaswa kutoa mafungu ya 10. Angalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 25 na 26. Hao walikuwa wanapokea zaka. Baada ya kupokea sura ya 18 mstari wa 25 na 26. Wachungaji wengi ni majizi wa fungu la 10. Wachungaji wengi hawatoagi mafungu ya 10. Isikilizeni sauti ya Bwana inayokuja kwenu leo. Iwekeni hazina zenu mbinguni ambako nondo na kutu hawafiki. Wachungaji, watumishi wa Bwana mnaonisikiliza, saa imefika na saa ndio hii, muanze kutoa mafungu ya 10 katika makanisa ambayo mnayachunga na kuabudu. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 25 na 26 anasemaje?
Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitwaa zaka mkononi mwa mwana
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tena utanena na Walawi na uwaambie, mkishapokea zaka kutoka mikononi mwa watu wa wana wa Israeli, ambayo hiyo zaka nimeitoa kwenu,
wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposogeza sadaka
ndiyo, na ninyi mtatoa katika hiyo, mnisogezee sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo.
na kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo.
Kwa hiyo na nyie mkiletewa, na nyie mnatoa katika ile, unarudisha kwa Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa katika Agano la Kale kulikuwa kuna, ukizungumza swala la zaka, dhabihu hizi fungu la 10, unazungumzia kitu kikubwa sana, na ulikuwa ukila lazima ulipe na riba. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa ulipe na nini? Na kuna watu hapa mnadaiwa riba kubwa kweli za zaka zenu, maana mmezila kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Angalia katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 na 31, alizungumza habari ya kulipa riba, interest.
Katika kila fungu la kumi unalolila.
Anasema
Yaani ngoja tuseme vizuri hapa kwamba ukilila haina maana ya kwamba ulirudisha. Yaani siku unalipeleka, nimelipata sasa, ndio unalipeleka, unalipeleka na unapeleka na riba. Bwana asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 na 31 anasemaje?
tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au ni kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
Na kama mtu akitaka kuikomboa zaka yake, atatoa na sehemu ya tano.
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Yaani unasema mwezi huu sitalipa zaka, nitaitumia kulipia kodi ya nyumba, lakini mwezi unaokuja ukiitoa unalipa na 20% ya ile zaka. Hizo sheria tungekuwa tunazifanya leo. Kwa hiyo zaka, it is a serious business. Hebu mwambie jirani yako, zaka ni serious business. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa jamani kwa ajili ya fungu la kumi? Wangapi mnanielewa? Mwambie jirani yako, mimi sitakuwa jambazi wa fungu la kumi. Sema tena, mimi sitakuwa jambazi wa fungu la kumi. Sema tena, mimi sitakuwa jambazi wa fungu la kumi. Sasa ngoja nikupe sababu sita. Ngoja nikupe sababu sita kwa nini mtu yeyote asiyetoa fungu la kumi ni lazima atakuwa maskini. Mtu yeyote asiyetoa fungu la kumi, ziko sababu sita kwa nini ni lazima atakuwa maskini. Why non-tithers become poor? Mtu yeyote asiyetoa fungu la kumi umekaribisha pepo la umaskini na ni lazima uwe maskini. Ziko sababu sita. Bwana asifiwe sana. Sababu ya kwanza ni hii. Kwa nini watu wasiotoa fungu la kumi siku zote huwa wanakuwa maskini? Kwa sababu mtu yeyote asiyetoa fungu la kumi hawezi akavuna. Yeyote asiyetoa fungu la kumi hawezi akafanyaje? Hawezi akavuna. Angalia kitabu cha Hosea sura ya 8 mstari wa 7. Hosea 8:7. Hosea 8:7. Ben, Hosea 8:7, kimbia tafadhali.
Hosea 8:7.
Ndio, Hosea 8:7.
Sema, kwa maana wao hupenda upepo,
Kwa sababu wao wamepanda upepo,
wao hupanda upepo nao watavuna tufani.
watavuna tufani. Kwa hiyo usipopanda mbegu hauwezi ukavuna.
Nafaka.
Ukipanda upepo utavuna tufani. Yaani kwamba mchungaji, nimeacha kutoa, ngoja nione kama nitaitumia hii itanisaidia mwezi huu. Yaani kitendo chako cha kuacha kutoa uitumie ndio hata haikutoshi kabisa mwezi huo. Bwana asifiwe. Watu wote ambao huwa wanaiba mafungu ya kumi, hata wakiibakiza huwa haiwatoshi. Nionyeshe mtu ambaye alishawahi kuwa tajiri kwa kuwa mwizi wa fungu la kumi. Umerundika, umeiba, umeiba, imekutosha? Wamepanda upepo, wanavuna nini? Anaendeleaje? Beni, unaniangusha. Eliudi, shika, mpe mic hapa Eliudi hapa. Haleluya. Mpeni mic nyingine Eliudi hapa. Bwana asifiwe. Eliudi nisomee hapo. Haleluya. Hosea 8:7.
Hosea 4:8-7 anasema, kwa maana hao wamepanda upepo, nao watavuna tufani.
Ndio, Kwa sababu hao wamepanda upepo na wao watavuna tufani.
Nafaka haina bua,
Nafaka haitatokea
machipuko yake hayatoi masuke,
wala machipuko yake hayatatoa masuke.
hata ikiwa yatoa, wageni watayameza.
Hata kama yakitoka, wageni watakuja wale. Ndio maana umejaribu kufanya, kila ukijaribu kufanya mwingine anakuja anakula tu. Kwani haujawahi kuona umehifadhi alafu magonjwa amekuja amekula? Hujawahi kuona umenunua simu ya gharama alafu kibaka mmoja anakuja anaikwapua? Hujawahi kuona umenunua simu ya gharama alafu ghafla unafika nyumbani siku ya kwanza siku hiyo inaanguka na kioo kinavunjika? Hujawahi kuona? Hamjawahi kuona? Bwana asifiwe. Wageni wametumwa, umekula kisicho cha kwako. Bwana asifiwe sana. Hujawahi kuona unanunua makochi mazuri unafika nyumbani siku hiyo unayakalia yanatoboka? Hujawahi kuona? Bwana asifiwe sana. Mapanya wanakula sofa kila siku, nguo zinaliwa na mende kila siku. Unajiuliza ni nini? Umekula mafungu ya kumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza, kila ambaye hatoi fungu la kumi hana cha kuvuna. Sababu ya pili, kwa nini watu wasiotoa mafungu ya kumi wanakuwa maskini? Angalia Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki 3 mstari wa 10. Kila asiyetoa fungu la kumi, yeyote asiyetoa fungu la kumi amejitenga mbali na baraka ya Mungu. Anashindwa kuvuta baraka ya Mungu.
Ukiacha kutoa fungu la kumi unashindwa kuvuta baraka ya Mungu. Angalia Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasemaje?
Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya
Ndiyo. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa namna hii, asema Bwana wa majeshi, ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo na. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi unasababisha baraka ije kwako. Unapoacha kutoa fungu la kumi unazuia baraka ya Mungu kuja kwako. Kwa hiyo yeyote asiyetoa fungu la kumi amezuia nguvu ya kuvuta baraka kuja kwake. Na ndio maana watu wote wasiotoa mafungu ya kumi huwa wanaishi maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kujitahidi, maisha ambayo ni lazima wao wenyewe wasababishe vitu vitokee. Hujawahi kuona mtu jinsi hiyo? Yeye mwenyewe ndio anasababisha kitu kufanyaje? Lakini kuna wengine huwa hatusababishi vitu kutokea, vyenyewe tu automatic vinasababishwa kutokea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote asiyetoa fungu la kumi hataweza anakosa nguvu ya kuvuta baraka. Sababu ya tatu, kwa nini watu wote ambao hawatoi fungu la kumi wanakuwa maskini? Watu wote ambao hawatoi fungu la kumi wanakuwa maskini kwa sababu wanatembea katika laana. Hapa ndio ukizungumza na watu wa Grace tunapishana. Wanasema mimi nilishabarikiwa na Mungu, nilishaokolewa na Kristo, nitatembeaje katika laana? Nitakuja nikuonyesha hapo mbeleni laana tunamaanisha kitu gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote asiyetoa fungu la kumi anatembea katika laana. Hebu sema anatembea katika laana. Sema mimi siko katika hiyo laana. Angalia Malaki hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anasemaje?
Malaki sura ya 3:8 na 9 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Ndiyo, Anasema, je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mmeniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ninyi mmesema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Anasema mmeniibia zaka na dhabihu, na kwa sababu hiyo ninyi mmelaaniwa.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Kwa hiyo unapoacha kutoa zaka na dhabihu, Biblia inasema wewe umelaaniwa. Sema sio mimi. Sema tena sio mimi. Sema tena sio mimi. Maana mimi ni tither. Sema mimi natoa fungu la kumi. Sema mimi natoa zaka. Sema huyo sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote asiyetoa fungu la kumi anatembea katika laana. Na nitakuonyesha nina maana gani katika laana. Utaziona laana waziwazi. Hebu mwambie jirani yako utaziona laana waziwazi. Sababu ya tatu, kwa nini watu wasiotoa fungu la kumi wanakuwa maskini? Wanakuwa maskini. Angalia Malaki hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 11 anasemaje?
Anasema 3:11 Malaki, nami kwa ajili yenu
3:11, Malaki 3:11 anasemaje? Anasema na mimi kwa ajili yenu. Wakati gani? Mtakapotoa fungu la kumi. Anasema na mimi kwa ajili yenu nitafanyaje?
nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya mizabibu yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda. Kwa maneno mengine, unapoacha kutoa fungu la kumi, yeye hamkemei, na kama hajakemewa yeye atakula. Kwa hiyo yeyote ambaye atoe fungu la kumi, mharibu yuko pale na akemewe. Akianza kuharibu, Mungu amekaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya tano, kwa nini watu ambao hawatoi fungu la kumi wanakuwa maskini? Hapo hapo Malaki 3 mstari wa 11 anasema wanakuwa maskini kwa sababu mazao ya matunda yao yanapukutika. Rudia tena pale Malaki 3:11.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya matunda yenu, wala mzabibu wako hautapukutisha matunda yako. Asante hapo. Unaona mzabibu hapo inaweza ikawa kazi yako. Ulikuwa unasubiri promotion, kupandishwa cheo, cheo haupandi. Ulikuwa unasubiri katika biashara yako faida, faida haupati. Ulikuwa unasubiri connection za kuunganishwa mazao yako, mazao umelima eka moja upate gunia 20, unashangaa umepata gunia 5. Unajiuliza nini kimetokea? Mazao yako yamepukutisha matunda yake. Kwa nini hutoi fungu la kumi? Kwa nini hutoi zaka? Kwa nini hutoi dhabihu? Sadaka zako zimekuwa kama kijiko. Hebu muulize jirani, sadaka zako kama kijiko. Unapima na unalinganisha kabisa. Unatoa kila kilichozidi. Ndio unapima unalinganisha. Pima kama kijiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wasiotoa mafungu ya kumi wanakuwa maskini?
Kwa nini wanakuwa maskini? Malaki 3 hiyo hiyo 11 anasema wanakuwa maskini kwa sababu matunda yanapotea. Faida uliyoitarajia inapotea, inapeperuka. Sio tu matunda yanapukutika, lakini pia matunda yanaharibika, yanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nimalize leo kwa kusema kwamba kila ambaye hatoi fungu la kumi, hatoi zaka, amelaaniwa. Sema nyuma yangu, kila asiyetoa fungu la kumi amelaaniwa. Rudia tena, kila asiyetoa fungu la kumi amelaaniwa. Mgeukie jirani yako mwambie, kila asiyetoa fungu la kumi amelaaniwa. Mchungaji, una maana gani unaposema laana? Unasema maana gani unaposema laana? Yaani kwa Kiingereza neno curse. Laana. Laana maana yake ni kupitia vipindi. Kama unaona katika maisha yako kuna vipindi kila mara vya kukatisha tamaa vinajitokeza kila wakati katika maisha yako, vinajirudia rudia, ni dalili ya kwamba kuna laana juu yako. Kama katika maisha yako kila wakati wewe ni mtu uko chini na siku zote uko nyuma, you are behind and below. Wakati Mungu amekukusudia uwe hapa, wewe siku zote uko hapa. Wakati Mungu amekukusudia uko hapa, uwe hapa, wewe siku zote unatembea hapa. Ni dalili tosha ya kwamba wewe unatembea katika laana. You are behind and below. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu ambaye siku zote uko nyuma nyuma na uko chini. Kweli unakiri umeokoka, kweli unatembea na nguvu ya Mungu, kweli umejazwa Roho Mtakatifu, lakini siku zote uko nyuma na uko chini. Ni dalili tosha ya kwamba kuna laana inatembea juu ya maisha yako. Wewe ni mtu ambaye siku zote maovu tu yako katika hema yako. Yaani haiwezi ikapita muda bila kusikia kuna ovu fulani limetokea katika maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano unatembea katika laana hizi ambazo Mungu amezungumza. Wewe ni mtu ambaye unapitia tauni, unapitia matukio hatarishi kila wakati. Unakoswa koswa kubaka, unatembea barabarani unakoswa koswa ajali, unapanda magari, unasafiri, unaanguka anguka na magari. Kila siku unaanguka na bodaboda, unakuja na michubuko. Ukifanya kazi unadhulumiwa. Wewe waga ulipwi tu. Yaani unafanya miezi utalipa, wakikusaidia sana wamekulipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wanakulipa nusu, mwezi wa tatu ndio wamekurusha hivyo. Unaondokaga kazini unafukuzwaga tu bila hata kujali mkataba gani uliingia, wewe unafukuzwa tu. Ukitafuta sababu kwa nini umefukuzwa hata hujui. Matukio maovu maovu tu yanatokea kwako. Alafu sasa nimeokoka, Bwana atanitetea. Hii ni sawa tu. Bwana anatengeneza ushuhuda. Wewe nyingine sio shuhuda hizo. Ama hapo, toka hapo. Mengi ni mateso ya mwenye haki, lakini Bwana anamwokoa katika yote. Oho, shauri yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu ambaye kila wakati unapitia tu vipindi vya kushindwa, persistent failure. Unaanza biashara katikati imeisha, umeanza masomo katikati yameisha, umeanza ndoa katikati imeisha, umeanza uchumba katikati unavunjika. Persistent failure. Unaanza kujifunza kuendesha gari, unaenda nao siku mbili tatu unagonga, katikati limeishia hapo. Unaajiriwa kwenye gari ya mtu mmoja, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, gari limeachia. Hawana sababu. Persistent failures. Unaanza nyumba inaishia kwenye madirisha. Bwana asifiwe. You experience persistent failure. Vipindi vya mwendelezo vya kushindwa. Hakunaga jambo unalianza unalimaliza. Hata kama utawekeza nguvu kubwa kwenye biashara, itaonekana siku mbili siku tatu hiyo. Mwingine anatoka anaiga wazo lako la biashara kabisa, anaenda analiweka mahali pengine, wateja wote wanakuhama. Na kaiga. Unaenda unashika biashara yake, unakemea kwa jina la Yesu, wasije wasifanikiwe. Mwenzako ndio kama unamuongezea mbolea.
Ndiyo anashamili. Unajiuliza ni nini? Jiulize wewe ni unatoaga fungu la 10, inawezekana wewe ni jambazi. Bwana asifiwe. Mchungaji, una maana gani unapozungumza habari ya laana? Ninapozungumza habari ya laana ninazungumza hivi ya kwamba wewe ni mtu ambaye siku zote hata ikitokea mahali wanachagua kitu hawezi wakakuchagua wewe. Kazini una sifa sawa na wenzako, ikifika habari ya kupandisha cheo umebaki chini. Kazini una sifa sawa na wenzako, ikifika habari ya watu kwenda safari wewe unabaki. Noeli ananiambia umepakwa kinyesi, unatembea nimelogwa, nina roho ya kukataliwa. Ndio, ukimwona mtu anatembea katika roho za kukataliwa, anatembea katika spirit of rejection, ni dalili inaweza ikasababishwa na mlango mmojawapo wa kuwa jambazi wa fungu la 10. Sasa watu tukizungumza habari za laana wanasubiri wamuone shetani mzima mzima ametokea. Mimi ndio laana nimekuja mbele. Wewe, haya mambo ni dalili zinakuonyesha kwamba there is something wrong in your life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajiandikisha kusoma degree, unaenda kusoma degree, wenzako wanasoma wamekaa kwenye viti virefu wanakula bata, wewe unatumbukiza maji kwenye miguu unasoma. Pamoja na haya yote sapu kibao. Unajiuliza mchungaji, nini kimetokea? Swali, unatoaga fungu la 10 ili hekima, maarifa na ufahamu wa kimungu uachiliwe juu yako. Bwana asifiwe. Jenzako linalala baa, linakula milungi, linavuta na bangi, linakula madawa ya kulevya, ni liasherati likubwa, first class. Wewe mwana wa Mungu unaokoka shanda, unashikana karatasi ya mtihani unaiombea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nikumbushe yote niliyosoma. Unaanza kukiri tu, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwenzako akumbuki hata kutaja mstari kama huo, lakini ana first class. Mwenzako akumbuki kutaja mstari, ana first ya wewe unashangaa, wewe umetaja maandiko yote, umefanya kila kitu, bado supplementary. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nazungumza habari ya laana, maana watu wengine tukizungumza habari ya laana wanafikiria ni zile laana za Agano la Kale. Wetu wanione nina ukoma ndio wajue nina laana. Tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia mpya. Kwa hiyo hata laana ni laana za kiteknolojia, za kidijitali. Wewe ulishawahi kujiuliza kwa nini upandishwe kazini cheo kazini kwako? Sifa unazo, umesoma, lakini upandishwe cheo. Kana kuja ka kijana kingine very junior, kana kaa miezi miwili, miezi mitatu, kana kuwa bosi wako. Ujiulize, ushtuki tu. Unasema mahali hapa ofisi hizi kuna upendeleo. Tafuta upendeleo mbinguni na wewe. Oh, hallelujah. The Bible says promotion neither come from east nor come from the west, but it comes from the Lord. Ya kwamba kuinuliwa hakutoki mashariki wala hakutoki magharibi, lakini kunatoka kwa Bwana. Yesu akisema ndio, hakuna mwanadamu wa kusema hapana. Mchungaji, laana, laana hizi, mchungaji, laana ni kitu hizi, ndio nazungumza habari za laana. Sasa wewe endelea kusema kutoa fungu la 10 ni agano la kale, utasoma kwenye bomba. Tutakupita kama watu wanavyowapita watu keep left. Tunakupigia indicator hivi bye bye. Unasema linatoaga fungu la 10 linafuata sheria vizuri kabisa, lakini ndio linakupigia indicator hilo, linakuomba space. Uko nalo kwenye the same lane, uko nalo kwenye barabara moja, linakufuata nyuma yako, alafu linaanza kupiga indicator ya kwamba linataka kukupita. Ninawaona watu wakiwapigia watu indicator nyingine, wakiwaomba space, wanataka kuwapita, wanataka kwenda mbele yao, maana Bwana amewatembelea maisha yao. Wamesema acha tuonekane ya kwamba ni wajinga, lakini haya ya ujinga hayo tunayafanya na hayo yanatupeleka juu. Biblia inasema hivi, Bwana ameifanya hekima ya ulimwengu huu kuwa sio chochote, lakini hekima, anasema watakapoonekana ya kwamba ni wajinga, hawatapotea katika njia walioko. Oh my Lord, my God, tunafanya biashara, tuna apply kanuni zote za kimungu. Acha watuite wajinga, hata watuite washamba, lakini one day watatuona kwenye side mirror zao. Na kuna watu saa hii wanawaona watu wengine kwenye side mirror zao wakiwawashia taa za kuomba space, za kuomba space, za kuomba space. Oh my Lord, my God. Wewe imarisha madhabahu yako kwa sadaka Bwana. Bwana asifiwe. Haya mambo ni halisia. Haya mambo ni halisia. Sikiliza, kuna walokole fulani ni wajinga. Wajinga, hebu sema wajinga. Sema tena wajinga. Sema siko katika kundi hilo la wajinga. Unataka kuwajua walokole wajinga? Unakuta mtu anafunga ili kuomba utajiri. Ananena kwa lugha ili kuuteremsha utajiri. Bwana asifiwe sana. Kuna kanuni haziwezi zikapingika. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, maadamu unaifuata kanuni hii lazima utoboze. Bwana asifiwe sana. Pesa haziombwi, pesa zinasababishwa kuja, na kuna kanuni zinasababisha kuja. Pesa huwa inakuja kwa anayetoa. Biblia iko wazi inasema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Yeyote anayetoa yuko katika kiwango cha juu kuliko anayepokea. Awe ameokoka awe hajaokoka, akianza kutoa, kubarikiwa kifedha lazima abarikiwe. Wengine mnashika viti vya watu pale maofisini kwenu hawajaokoka. Mnasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu hajaokoka atoke katika kiti. Kama linatoa uling'oi. Acha kupoteza muda. Mwambie jirani yako acha kupoteza muda. Mnaenda kwenye biashara za watu, milango ya watu umekamata, katika jina la Yesu ninazuia wateja kuja katika duka hili katika jina la Yesu. Unakuwa kama mlozi tu wa usiku, unaloga tu pale. Acha biashara hizo. Acha wanga, acha uchawi, anza kuloga kwa kutoa. Oh my Lord, my God. Nenda madhabahuni mwambie Bwana, kwa sadaka hii, ile biashara ile ninakwambia. Hebu sikiliza, Biblia inatuambia katika kitabu cha Ayubu. Ayubu alikuwa anawatolea watoto wake sadaka kila siku. Adui akaja akapiga watoto, akadhani ya kwamba mafanikio ya Ayubu ni watoto, akasahau ya kwamba iliyoleta watoto ni madhabahu ile ambayo anaiabudu. Aliua watoto 7. Mungu anatuambia alimpatia mara mbili watoto wazuri kuliko wale aliokuwa nao mwanzo. Kama alikuwa nao 7, mwisho wa mateso yake alikuwa nao 14. Kama alikuwa na magari 5, mwisho wa mateso yake alikuwa nayo 10. Kama alikuwa na ng'ombe 1000, mwisho wa mateso yake alikuwa na 1000. Kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu yake ya utoaji. Wewe unaniambia, oh, mimi sitoi, mimi sijui nini, hilo agano la kale, shauri yako karagabao. Umedanganywa. Umedanganywa. Ngoja niseme na wale watu wanapenda kupewa pewa. Ngoja niseme na wale wapokeaji. Wapokeaji mpo? Wapokeaji mpo? Wapokeaji mpo? Haleluya. Niletee kiti hapa. Niweke kiti kimoja pale. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukae wewe mwenyewe mpokeaji. Huyu ni Beni. Bwana asifiwe sana. Yuko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mimi ni Mungu, niko kwenye ulimwengu wa kiroho. Hizi ni baraka ambazo Beni anapaswa kupata. Sawa? Lakini mojawapo ya kanuni ambayo Beni anatakiwa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba Beni anatoa. Beni sio mtoaji. Sawa? Ila Beni yeye ni omba omba. Haya, muombe Teresia.
Teresia, sogea huku Teresia, usiondoke. Teresia anapokuja kumpa Ben, Mungu anachofanya kwa sababu huyu ameamua kumpa huyu, Mungu anampatia Teresia. Nenda Teresia. Ah, nenda wewe. Ben alikuwa apate vitatu hapa. Ambakiza vingapi? Ana njoo umpe. Anaomba tena. Ana anakuja kutoa. Akitoa, Mungu anampa Ana baraka iliyotakiwa kuja kwa Ben. Mungu anaiachilia kwa Ana. Ndio maana Biblia inasema eli kutoa kuliko kufanyaje? Kakae uko Ben, uanze kutoa. Kila wakati unapomruhusu mtu atoe kwenye maisha yako, umempa mlango wa kuchukua sehemu ya baraka yako katika ulimwengu wa roho. Hamjanielewa ninachozungumza nyie watu? Mmenielewa? Nasema hivi, kila wakati Eliudi unapomruhusu mtu akupe kitu katika maisha yako, umempa ufunguo wa kuingia kumega sehemu ya baraka yako katika ulimwengu wa roho. Kwa nini Afrika itaendelea kuwa maskini? Mpaka tutakapofika mahali tukajua ya kwamba kupokea basi tuanze kutoa. Leo mpaka makampuni yasiyoamini ya watu ambayo hayajaamini, sheria zimetengenezwa. Moja ya sheria ya msingi inaitwa sheria ya corporate social responsibility, ya kwamba kampuni yoyote inayofanya kazi mahali fulani ni lazima irudishe sehemu ya baraka inayoipata kwa watu wale walioipatia hiyo faida. Wanajua kwamba kwa kufanya hivyo ndio namna pekee ya kuwamotivate wale watu waendelee kuisupport hii kampuni. Kwa hiyo ingia katika ulimwengu wa kutoa. Hebu mwambie jirani yako, naingia kwenye ulimwengu wa kutoa. Sema mimi sio jambazi katika jina la Yesu. Si unaweza ukasimama pale ulipo afu ukawa violent into our God. Unaweza ukasimama pale ulipo ukakasirika kwa Mungu wetu. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Sema sitembei katika laana mimi, sitembei katika mikosi mimi. Baba zangu, babu zangu walitembea maana hawakuyajua haya, lakini mimi nimeyajua haya, na kuanzia leo I shall be a giver. Nitakuwa mtoaji, nitakuwa mtoaji, nitatoa, nitatoa. Sadaka sio msaada, sadaka sio msaada. Sadaka kwangu ni uhai wangu, sadaka kwangu ni uzima wangu, sadaka kwangu. Fungua kinywa chako, marabasekererewosa. Fungua kinywa chako, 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 fungua kinywa chako. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, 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 my Lord. Shenderebo, makarabo sekerebo, indarabo sekerebosa, yenderebo sakarabo, yenderebo. Fungu ya kumi, haukuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la kumi. Weka ahadi mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie, kuanzia leo I shall be a giver. Kuanzia leo nitakuwa mtoaji, sitoi. Unajua kuna watu wanapotoa wanadhani wanamsaidia mchungaji. Utoaji haumsaidii mchungaji, utoaji ni kwa faida yako mwenyewe. Mwambie Bwana, kuanzia leo nitatoa kwa faida yangu mwenyewe, nitatoa kwa ajili yangu mwenyewe, nitatoa kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, katika jina la Yesu. Sema ninakataa, sema ninakataa, sema ninakataa kuzuiliwa na adui kuwa mtu wa utoaji.
Kuwa mtoto Kuanzia leo Mimi ni mtoaji.
Kuanzia leo mimi ni mtoaji. I'm a giver.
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 Mimi ni mtoaji.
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 Familia yangu ni watoaji.
Familia yangu ni watoaji.
Taifa langu ni watoaji.
Taifa langu ni watoaji.
Maisha yangu ni ya utoaji.
Maisha yangu ni ya utoaji.
Kuanzia leo ninakataa kuwa mchoyo.
Kuanzia leo ninakataa Kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo.
Kuwa mchoyo.
Sitakuwa mchoyo.
Sitakuwa mchoyo.
Kwa jina la Yesu.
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 Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kila roho za kipepo.
Kila roho za kipepo.
Sema kila mapepo.
Kila mapepo.
Kila majini.
Kila majini.
Roho za majini.
Roho za majini.
Roho za mapepo.
Roho za mapepo.
Roho za waganga Zinazotaka kuiba hatima yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Achia leo, Achia leo, Achia leo, Achia leo.
Roho za waganga. Zinazotaka kuiba hatima yangu, Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia leo. Achia leo. Achia leo. Achia leo.
Roho za kipepo, fedha za kipepo, sio sehemu yangu, Sio sehemu yangu, Sio sehemu yangu.
Roho za kipepo, Pesa za kipepo. Sio sehemu yangu. Sio sehemu yangu. Sio sehemu yangu.
Ninakataa, Ninakataa urithi wangu, utajiri wangu, fedha yangu kuchukuliwa mateka, Kuanzia leo, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Ninakataa. Urithi wangu, utajiri wangu, fedha yangu, kuchukuliwa mateka. Kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fedha yangu imelindwa, imehifadhiwa, imelindwa, imehifadhiwa.
Fedha yangu imelindwa, imehifadhiwa, imelindwa, Imehifadhiwa.
Ninakataa roho za chuma ulete, Sitaibiwa Kimazingara, Sitaibiwa Kipepo, Kila roho zozote zinazokuja kuiba kwenye maisha yangu, ninaziparalyze, ninaziharibu, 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 Haribu sasa, Haribu sasa, Haribu sasa, Haribu sasa, Haribu sasa, Kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho za chuma ulete. Sitaibiwa. Kimazingara. Sitaibiwa. Kipepo. Kila roho zozote zinazokuja kuiba kwenye maisha yangu, ninazikaa, Ninaziharibu. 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 Naharibu. Kwa jina la Yesu. Ninaharibu. Kila roho za kipepo. Kila roho za chuma ulete. Ninaharibu. Ninakataa. Roho ya kupoteza. Sipotezi. Ninakataa. Kupoteza. Kupoteza. Ninakataa. Umaskini. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kila laana yoyote ile iliyokuwa inatembea katika maisha yangu kwa sababu ya kutokutoa kwangu, laana zinazojirudia, mateso yanayojirudia, kukata tamaa kunakojirudia, maovu yanayojirudia, maisha magumu yanayojirudia, kukata tamaa, hali zozote zilizoachiliwa kwa sababu ya kutokutoa, ninatamka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimeachiliwa leo, nimeachiliwa leo, niko huru leo, niko huru leo, Baraka yangu ya fedha inaachiliwa kuanzia leo.
Bwana Yesu, Kila laana yoyote iliyokuwa inatembea katika maisha yangu sababu ya kutokutoa, Laana zinazojirudia, mateso yanayojirudia, kukata tamaa kunakojirudia, maovu yanayojirudia, maisha magumu yanayojirudia, kukata tamaa, hali zozote zilizoachiliwa kwa sababu ya kutokutoa, Ninatamka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Zimeachiliwa leo, Nimeachiliwa leo, Niko huru, Niko huru leo. Baraka ya fedha inaachiliwa Kuanzia leo.
I'm a giver.
I'm a giver.
I'm a giver.
I'm a giver.
Mimi ni mtoaji, Mimi ni mtoaji, Mimi ni mtoaji Katika jina la Yesu.
Mimi ni mtoaji. Mimi ni mtoaji. Mimi ni mtoaji. Katika jina la Yesu.
Funika mikono yako, macho yako, inua mikono yako juu. Shekenerebos. Randarabos keyandarabos. Katika jina la Yesu. You shall no longer be a beggar. Hautakuwa omba omba tena. You shall no longer be a beggar.
Omba omba tena.
You shall no longer be a beggar.
Hautakuwa omba omba tena.
You shall no longer be a beggar.
Hautakuwa omba omba tena.
You shall no longer be a beggar.
Hautakuwa omba omba tena.
You shall never beg for bread.
Hautaomba mkate.
I say you shall never beg for bread.
Nasema hautapiga magoti kwa ajili ya mkate.
You shall never beg for bread.
Hautaombaomba mkate.
You shall never beg for promotion.
Hautaomba kuinuliwa.
You shall never beg for promotion.
Hautakunyenyekea ili kuinuliwa.
Profit shall be your portion. Profit shall be your profit.
Faida itakuwa sehemu yako.
I say profit shall be your portion.
Nasema faida itakuwa sehemu yako.
You shall possess the gates of your enemies.
Utamiliki Malango ya adui zako.
You shall possess the entering of your enemies.
Utamiliki Malango ya maadui zako.
From today, your doors are open.
Kuanzia leo milango yako imefunguka.
From today, prosperity is your portion.
Kuanzia leo mafanikio ni sehemu yako.
From today, poverty is no longer your portion.
Kuanzia leo umasikini hauishi tena na wewe.
You shall never beg.
Hautaombaomba.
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 In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, my Lord.
Asante Bwana wangu.
Thank you, my God.
Asante Mungu wangu.
Na imetendeka.
Hallelujah. La posa tayana malo bo. Hey.
Nataka uchukue sadaka yako saa hii, kama una fungu la 10 au una sadaka na matoleo mengine yote. Nataka leo tuyatoe kidhabihu. Kama una fungu la 10, pita mbele. Nataka leo tuyatoe kidhabihu mbele za Bwana, tukitamka na kutabiri Ya kwamba kuanzia leo sadaka hizi zinafungua milango ya baraka zetu. Sadaka hizi zinafungua milango ya mafanikio yetu. Biblia inasema mahali fulani, na kwa sababu ya kutokutoa kwao mbingu yao imekuwa chuma na mbingu yao imekuwa shaba na ardhi yao imekuwa chuma. Lakini Malaki sura ya 3 na mstari wa 8 anasema maneno haya. Anasema katika Malaki sura ya 3 mstari wa 8 na mpaka ule wa 10, anasema hivi, na utoaji wangu wa fungu la 10 utafungua madirisha mbinguni. Ninakataa malango yangu kuwa chuma kuanzia leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakataa. Ninakataa. Ninakataa katika jina la Yesu. My Lord, my God. Anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23. Kumbukumbu la Torati 28:23. Anasema, and thy heaven that is over thy head shall be brass, and the earth that is under thee shall be iron. Ya kwamba na mbingu iliyo juu yao itakuwa shaba na ardhi iliyo chini ya miguu yao itakuwa chuma. Kwa nini? Kwa sababu hawatoi mafungu ya 10. Lakini Malaki anasema hivi, na fungu langu la 10 litasababisha malango ya mbinguni yafunguke. Kama malango ya mbinguni yanafunguka, ardhi ni lazima izae. Asubuhi ya leo na saa hii ninatamka kila malango ya mbinguni ya watu kufunguka na ardhi yao kuanza kuzaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasema fungu lako la 10 lifungue ardhi yako na ifungue mbingu yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kila ambaye anatoa fungu la 10, wale waliosimama katika madhabahu hii na wale ambao wananisikiliza kwa njia ya redio, ambao muda mfupi ujao watakuwa wakituma mafungu yao ya 10 katika line zetu za simu. Baba, asante kwa sababu unabariki maisha yao na unayafungua maisha yao. Baba, kila anayesimama kukutolea, asante kwa ajili yake. Wako ambao wamesimama kutoa sadaka hapa za mafungu ya 10, lakini umesema tulete zaka na dhabihu, tulete zaka na matoleo. Wengine wamekaa kule ambao wanataka watoe matoleo katika chombo hiki cha sadaka. Mungu, ninawaombea ufungue mbingu kwa ajili yao na usababishe ardhi kuzaa kwa ajili yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Wale ambao wako mbali na wanataka kuungana pamoja nasi ili kutoa mafungu ya 10, unaweza ukatuma fungu lako la 10 kwa namba yetu ya 0715 82 2304, 0715 82 2304. Kama unataka kutoa fungu lako la 10 au sadaka yako, wale ambao wako mbali na wanatamani kuungana pamoja nasi, toa mahali hapo. Lakini kama unataka kutuandikia check kwa ajili ya kutoa fungu lako la 10 au sadaka, unaweza ukaandika tu kwa jina la MTBC. MTBC. Andika cheki yako, toa sadaka yako pale na Mungu aweze kukubariki sana. Baba, asante kwa kila ambaye ametoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawabariki watoto wako ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa njia ya redio kokote waliko. Mungu, bariki maisha yao, yaongeze na kuyazidisha, ukawafanye kuwa heri katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu akulinde, Mungu akutunze mpaka sana wakati mwingine. Baki katika amani ya Bwana. Ninakutakia Pasaka njema katika jina kuu la Yesu Kristo. Shalom. Karibu uweze kumtolea Bwana. Mungu akuongeze.